Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nimependa kuwaleteni darasa fupi ambalo nitakazungumzia faida ya mafuta ya zaituni. Nadhani wengi tunafahamu mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ndo yale ambayo yanaitwa olive oil. Kwa wale ambao wasiofahamu, mafuta ya zaituni ndio yale ambayo yanaitwa olive oil. Basi unaweza ukachukua mafuta yako haya ambayo ni mafuta ya zaituni. Nenda katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu, ukayapata mafuta yako haya. Baada ya kuyapata, ukaweza kutumia kwa haya matatizo nitakayokuambia mimi. Faida yake ya kwanza, huondosha matatizo ya majini mashetani. Huondosha matatizo ya majini mashetani. Haya mafuta hukimbiza majini mashetani katika mwili. Vile vile hutengeneza nuru na bahati, ambayo bahati hizo zilififizwa kutokana na misongamano mikubwa ya majini katika mwili wako. Yaani kwamba mtu umetupiwa majini, umefungwa kichawi ili usiweze kufanikiwa katika mambo yako, shughuli zako, biashara zako na vile ambavyo wewe unavyovitegemea katika maisha yako. Sasa kupitia mafuta haya zaituni unaweza ukaondokana na adha hiyo na tabu hiyo. Matumizi yake ni kuchukua mafuta haya kisha baada ya hapo ukaweza kutumia kujipaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na itakuwa kama ni vizuri zaidi kama mafuta haya yakipata bahati ya kusomewa ruqya, yani akafanyiwa kisomo cha dua, baadaye mtu akapewa, na baada ya hapo akawa anafanya matumizi ya kuweza kupaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda usiopungua hata wiki moja au siku 14 mfululizo mpaka siku 21 kulingana na hali na matatizo aliyokuwa nayo mtu husika. Tumeelewana? Kwa haya mafuta yanakimbiza mashetani wabaya, yanakimbiza majini wabaya, na vile vile kwa yule ambaye anasumbuka na tatizo la njozi, yule ambaye anasumbuka na tatizo la njozi, yani anaweweseka weweseka katika usingizi wake, pindi anapolala tu basi matatizo ya njozi humjia katika usiku, na anakuwa ni mtu mwenye kuweweseka mara kwa mara, yani anapata njozi zilizokuwa mbaya ambazo anastuka, kama ni mtoto, kama mtu mzima. Kuna wale ambao tunasumbuka na njozi zisizokuwa nzuri, basi tumia kupaka haya mafuta asubuhi, mchana na jioni, utapata majibu yaliyokuwa mazuri sana. Haya ni mafuta ya zaituni ambayo ni olive oil. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiki, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.